Katika sehemu ya pili tuendelee na taarifa zetu, na ningependa kukumbusha ya kwamba unaweza kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @KUTV_Kenya na @OJSamsons. Makampuni yanayochipuka za kiteknolojia pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu wamepata nafasi ya kuonyesha vitu ambavyo wameweza kuvumbua kusaidia katika kupambana na matatizo ya karne ya 21. Hafla hii iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa ushirikiano na shirika la kitaifa linalosimamia uvumbuzi Kenya liliwapa wanafunzi fursa ya kusaka ufadhili kwa miradi yao ya uvumbuzi.
Mnamo Machi mwaka uliopita, janga la korona liliutikisa ulimwengu na sekta za uchumi ikiwemo sekta ya afya ikiandika ukosefu wa teknolojia muhimu kama vile mashine zinazowasaidia wagonjwa kupumua, hali iliyolazimu vyuo vikuu kubuni njia mpya za kupambana na janga hilo kwa kufanya utafiti ambao ungesaidia kubuni teknolojia za kuzuia maenezi zaidi ya gonjwa la korona. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ni miongoni mwa walioweza kuvumbua mashine mbalimbali kama vile mashine zinazowasaidia wagonjwa kupumua almaarufu ventilators. Uvumbuzi ambao ulikuwa na vikwazo mbalimbali. Na akizungumza katika mkutano huo, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina aliwaomba wafadhili kutoa misaada kwa wanafunzi hao wabunifu.
How to take those innovations to the third stage. And I think I would like to ask those who are concerned, the entrepreneurs, those who want to partner with us, to look at what do we need to do? How do we support that? Because that is where probably at the university we don't have the muscle.
Mkutano huo uliokuwa na kitambulisho cha kupiku janga la korona kupitia muungano wa vyuo vikuu na viwanda kupitia uvumbuzi uliandaliwa na kituo cha uongozi na biashara cha Chandaria kilichoko katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, taasisi ya Ujerumani, chuo cha sayansi cha pamoja na shirika la uvumbuzi la Kenya, likiwapa wanafunzi na viwanda vichanga fursa ya kuwasilisha teknolojia zao katika ukumbi huo.
OFAMA.
Vice Chancellor, if you succeed, I succeed. If you don't succeed, I don't succeed. And so it is in my interest to follow through and provide the support that I can to institutions and individuals who are trying to promote this agenda, and that we will work together.
Huku teknolojia nyingi zilizozinduliwa katika mkutano huo zikionyesha uwezo wa kutumika hata baada ya janga la korona kuisha, Profesa Wainaina alisisitiza umuhimu wa ushirikiano.
We need to make sure that all the stages are actually actualized. Otherwise, those dreams of our young people are not going to go very far.
Mkurugenzi mkuu wa Kenya Daktari Tony Omwansa alipongeza Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kuipa Kenya kipaumbele katika ulimwengu wa kiteknolojia kupitia muungano huo utakaowasaidia kufikia malengo yao. Taifa la Kenya liko mbioni kutimiza ruwaza ya mwaka 2030, lakini hitimisho hili litawezekana iwapo taifa litatilia maanani utafiti, uvumbuzi, sayansi na teknolojia kutatua matatizo ya karne ya 21. Vyuo vikuu hasa chuo cha Kenyatta kimetangulia katika kupiga jeki utafiti kama huu. Nikiripotia runinga ya KU, langu jina ni Daphne Orina.